Kutoka katika familia ya watunza misingi tupo na moja ya memba wa watunza misingi anaitwa Opobo. Pale Mbezi mwisho kwa Yusufu ndipo maskani yake pia ambapo ipo. Mambo vipi bro?
Bwana kama kawa ndugu yangu.
Karibu sana Luxury Mwanza.
Shukrani, shukrani.
Bana, uwepo wa TMT Festival kwa Opobo ina sound vipi katika game yake ya muziki na maisha kila siku ambayo anaishi?
Ya, kwangu hiki ni kitu kikubwa sana kutokana na toka tumeanza kwanza, sababu tumeanza 2019 na zote mimi nipo active nazo. Tumeanza Dar es Salaam, tumeenda Mbeya, tumekuja Dodoma, tukafanya Dar es Salaam, sasa hivi tumekuja Mwanza na miaka mingine tutaendelea. TMT imeamsha vitu vingi sana kwangu kutokana kwamba mimi mwenyewe nina chata langu ambalo nawakilisha, inaitwa WM Strictly Hip Hop, ambalo nimeuza kopi, yani nimesema nimeuza nakala nyingi na imeokoa hata kipindi ambacho sikuwa na jobu, lakini machata yangu nakuta tu nimepita mtaani, mwanangu nimepush ile 25 yangu safi, mama mtu ni anaishi, familia safi. Kwa hiyo TMT kwetu ni kitu kikubwa kutokana kwamba kwanza hizi trip tunazofanya kwenda sehemu inafanya nakutana na wana kibao. Yaani kama hivi unaona, nilikuwa naona tu maushabu bwana kwenye nini nini, lakini TMT leo hii ndio imenileta Mwanza. Yaani sikuwa na mchongo wote ambao utanileta Mwanza.
Ila TMT.
TMT, kupitia TMT nimefika Mwanza. Kwa TMT ni kitu kikubwa, afu inanikutanisha na watu ambao mara nyingi tunakutana kwenye ma Instagram tu kwenye mara lakini leo nimekutana nao live, wana kibao, yani kina Gamba kina nani wana kibao.
Lakini pia Opobo Pub ni taasisi ambayo inamilikiwa na mtu binafsi au ni taasisi ambayo inamilikiwa na watunza misingi?
Opobo ni brand yangu mimi mwenyewe kama mimi. Ila mimi ni mwanafamilia wa watunza misingi. Sisi ni watunza misingi, tupo wengi. Unajua watunza misingi hatuna idadi. Yaani unavyoambiwa Makanta, unavyoambiwa sui wanaboma, unavyoambiwa Viraka, unavyoambiwa nani, wote mwamvuli wetu ni watunza misingi. Na watunza misingi haina mwenyewe. Ila ni kwamba kama unaishi katika misingi, yaani misingi yetu sisi tunasema siku zote ni upendo, umoja, amani na burudani. Ndio kilichotuunganisha sisi. Kwa kama wewe una love na wanao, kama wewe unapenda burudani sana sana katika upande wetu wa hip hop, na kama unafanya au ufanyi, wewe ni mtunza misingi. Kwa hata wewe mwenyewe Maushapu hapo ni mtunza misingi, sababu una support harakati za utamaduni huu hapa. Yeah.
Lakini pia mwaka huu tunaweza tukasema kipindi fulani kilituacha na majonzi baada ya kumpoteza marehemu Salutaba, brother yetu katika utamaduni huu hapa. Nikikupa time ya kumzungumzia Salutaba kwa maneno mafupi, unaweza ukasema nini kuhusiana na yeye?
Kaka Saru naweza nikamwongelea kwa upande mkubwa kutokana kwamba mbali na kutuinspire, lakini pia yule ni homeboy mimi, sababu mimi ni mtoto wa Mbeya na yule pale ni mtu wa Mbeya. Kwa mara nyingi unajua wakubwa walivyofanya fanya harakati, kuna fikiri nikifika wakaanza kama kuzeeka, sasa wanarudi mikoani, anatulia. Kwa hivyo amerudi home, ni mtu ambaye kumkuta alikuwa Mbeya. Kwa hiyo tukiibuka Mbeya sisi lazima tumkute Saruti. Na siku zote hata ukiwaambia wadogo zake, sababu tushaenda kufanyaga harakati, tulifanya kwa mfano Tukuyu, alitoka Kyela usiku saa 7 mpaka uweze kaamini kwamba alikutana vibaka njiani akiwa na gari na drive, wakataka muwekee magogo barabarani ile wauni, akapita, lakini akaja kwa sababu tu madogo zetu anajua kabisa madogo mimi ndo nimewapa njia. Kwa hiyo wanapofanya hichi kitu lazima nikawepo. So kuondoka kwake, afu aliondoka ghafla, unajua hatukatai, kila mtu ataondoka, lakini unavyoondoka unaacha pengo, afu kama ghafla bengi kwamba ameumwa, labda anaumwa, tumemchangia, labda tumefanyaje, yeye unapata taarifa leo, kesho wewe unaambia bwana wewe bwana kwenye mitandao bwana Salutaba kadondoka. Shida nini? Sababu hamna babu. Basi ni majonzi makubwa, ni pengo kubwa sana mwanangu. Ni kaka mkubwa ambaye ameacha maki kubwa, ndio maana ukija pale maskani yetu watunza misingi pale Opobo Pub kuna bango lake tumeweka pale na maneno kadhaa katika vesi zake tumeweka pale kwamba bwana Tunampa heshima kubwa.
Lakini pia Opobo, safari ya TMT ilianzia pale. Experience ya kuanzia safari katika goli ambalo wewe mwenyewe ndo unapambania brand yako mwenyewe, experience ikoje? Share na wana ambao wanakutazama pia kupitia VOT Media. How do you feel kushuhudia kwamba safari ya TMT Festival Luxury Mwanza inaanzia pale Mbezi mwisho kwa Yusufu afu Opobo Pub?
Yeah, ujue ni heshima kubwa na hakiwi kitu kigeni kutokana kwamba shughuli nyingi zote ambazo tunaifanya kwa mkoa wa Dar es Salaam tunafanyia Mbezi Mwisho kwa Yusuf. Yani ingekuwa hata hizi video unazoona tunashoot, hakuna video ambayo imefanyika bila kuanzia Opobo Pub. Hamna sehemu tumeenda. Yaani tukisema bwana leo tumealikwa labda kuna dada yetu anaitwa Mau Kolimba ule wa Kikosi. Ana pub naye mitaa ya Kunduchi. Huwa anatualika sana. Kukiwa na shughuli yoyote lazima tualike sisi. Kuna wale wana wa Bongo Hoods, watu wa movie, wanatualika sisi. Lakini amini kwamba kila wanapokuwa wametualika lazima sisi tukutanie Opobo Pub. TMT toka imeanza kikao cha kwanza ni Opobo Pub mpaka tunakuja kuondoka. Na hata hivi amini tunavyorudi, tukirudi kwanza tutafika Opobo Pub, alafu ndio kila mtu na mwenye gari ataishia Opobo Pub, ndio atachukua njia yake.
Bana, respect sana, mimi nafurahi sana kukutana na wewe, lakini pia ni wasii tu kwamba muendelee kui preserve culture hip hop, kuhakikisha kwamba tunafika kule ambapo tunapataka.
Kwa heshima, kwa heshima.
Zungumza na wana ambao wanakutazama pia kupitia VOT Media.
Issue ya mwisho niweze kuongea kwamba kwa wana wote wa Mwanza na ukanda wote huu, ukanda wa Ziwa, Geita, Mwanza, Shinyanga, Tabora, wapi na mitaa yote ya karibu, Musoma. Mimi kama mimi nawakaribisha sana tauni. Karibuni Dar es Salaam. Nimefurahi sana kwa upendo mliotuonesha sisi hapa Mwanza. Ni upendo mkubwa sana, ni kitu ambacho sikutegemea ni kwamba nitapokelewa kama nilivyopokelewa. Yaani tumepokelewa kila mwana nini, ni love kubwa. Yaani tumeenda tulifikia sehemu moja kule juu, kule Mwanza Live. Tumekutana na wana ambao wengine hatuwajui kabisa. Unaona? Lakini wametuonesha upendo mkubwa sana. Yaani kuanzia kutupokea, kutuonesha na kutupeleka kila mitaa ambayo tulotaka. Yaani kama jana usiku tumezunguka Mwanza nzima. Kila klabu unayotaka kwenda nimeenda. Kwa upendo mkubwa, na kuna sehemu ambazo wana wamejitoa kuanzia usafiri, kula, kunywa na kila kitu. Kwa saluti kubwa sana Mwanza.
Bana, shukran sana Opobo.
Kwa heshima ndugu yangu. Saluti sana. Bless up.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.